Rais Mwai Kibaki huko Nyeri ndio Waziri Mkuu Raila Odinga alipeleka kampeni za CORD hii leo. Ni hapo ndipo alipowakumbusha wenyeji ile kauli mbiu yake ya "Kibaki tosha".
Bila shaka ni kauli ambayo ilimuingiza madarakani rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Mwai Kibaki. Carol Nderi alihudhuria ziara hiyo ya waziri mkuu na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Nyeri ndio ilikuwa mwenyeji wa Waziri Mkuu Raila Odinga kuwarai wakazi wa Nyeri na eneo la kati kwa jumla kuunga mkono ugombeaji wake. Raila aliyefanya msururu wa mikutano akianza na wanabiashara wa Nyeri na baadaye wajumbe wa ODM kabla ya kumtembelea waziri wa zamani Waruru Kanja nyumbani kwake. Aliandamana na wabunge Joseph Nanok na Cyrus Jirongo pamoja na wanaharakati kama SK Macharia anayeongoza jopo la CORD, Mumbi Ngaro, Peter Kogoro na wanawe JM Kariuki na Dedan Kimathi.
People said, oh, Raila has made a big mistake saying Kibaki tosha. The Luos can never vote for a Kikuyu. They will never. This is Raila has committed political suicide. I went and I told the Luos exactly what I've told you. There was no war between Kikuyus and Luos.
Huku wanaomuunga mkono katika eneo la kati wakimmiminia Raila sifa kedekede. Kiongozi wa Mkenya Solidarity Maina Njenga, japo alikiri kutoalikwa, alieleza kuwa alijitokeza kumuunga mkono kiongozi anayeamini ataongoza nchi
Hizi chuchuchuchuchu zinazidi kuwa ati lazima ati mondo wito mondo wito, hiyo lazima iko.
We know exactly what should be done. And I am going to make sure that Raila becomes the president.
na kuwa CORD imejikita ndani eneo la kati kinyume na inavyokisiwa.
Leo nimekuja kutangaza ya kwamba CORD imeingia ndani ya mkoa ya Kati, Central Province.
Ameeleza kuwa ndoto yake ni pale uhasama baina ya Wakenya utakapoangamizwa na wao kujiona kama Wakenya wala sio kwa misingi ya kikabila.
Wale wengine wanasema ati oh, hii katiba imeletwa na Wakenya wote, na wale wale si wanajulikana, si wanajulikana. Leo wanasema sisi tutatekeleza katiba. Utatekelezaje kitu ambayo wewe huna imani naye?
Kando na kufanya mikutano ya hadhara, Waziri Mkuu Raila Odinga ameona ipo haja ya kukutana na viongozi wenye ushawishi, sio hapa tu Nyeri, lakini katika eneo la kati zima, huku akiwa na matumaini makuu kuwa muungano wa CORD utaibuka na ushindi ifikapo uchaguzi mkuu. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.